What's up, what's popping, what's going on YouTube? It's your boy Man_T and I'm back again. So guys, leo niko Pirates Beach na nimefika hapa hivi, nimeona mazuri. Actually ukiangalia maji sasa hii iko low tide, so iko hadi huko, na ikiwa high tide inakuwa mpaka kule juu somewhere pale. Yeah, so guys, actually this is my first time here and I'm so excited nimefika place kama hii. This beach inakuwaga crowded sana na nimepatana na rafiki yangu hapa hivi anataka kutuelezea about Pirates Beach ama Pirates Beach iko vipi ama vipi guys. So let's get. So vipi bro?
Ya, safi bro.
Sawa, unaitwa nani brother?
Kwa majina mi naitwa Ali.
Ali.
Ya, mi natokea hapa Mombasa, hapa Pirates Beach kama mnavyoona.
Yep. Yeah.
Ni mahali pazuri kabisa ukiangalia. Kwa hii festival season tunawakaribisha nyote mkuje huku.
Yeah.
Kuna mambo mengi inaendelea huku, kuna jet ski zinafanyika huku kwa bahari.
Ni activities kama ngapi zinafanyika huku?
Hapa kuna activities nyingi sana.
Ndio.
Na kuna kuswim kwa beach, kuna maflota hizo, kuna glass boat unaenda kwa huko deep sea, mnaangalia samaki hapo, una feed samaki.
Ndio. Ndio. Na huku kuna island.
Yes, island, Marine Island iko pale katikati pale, kwa hiyo nini katikati hapo, ambapo ukichukua boat unapelekwa mpaka Marine Island, unapaka hapo hapo katikati.
Wow.
Huwezi amini kwamba ukifika pale katikati hakunanga maji.
Wow.
It's very deep, lakini sasa ukifika pale katikati kuna kuwaga dry, hakuna maji.
Hey.
So watu wanashuka hapo, una feed the fish, una dive kidogo.
Sasa bro, mimi naonaga kwenye social media kuna kwaga na ile wanasemaga ni dolphin wale ama ni nini?
Yes. Yeah. Dolphin, yes.
Wow. So kama watu wengi wangependa, kuna watu maybe wanatamani kuvisit Mombasa na wanataka kuja Pirates Beach, wapatie tu ile nini location, waambie ni wapi Pirates Beach inapatikana, then kama utakuwa interested kuwapatia nani info yako, it's either your number ama uko na account yoyote ya social media mahali wanaweza kukureach out, wapatie tu na watu wangu watakupatia kazi, hata kama niko na views 1000 kupanda si kidogo.
Ndio. Yes. Yes. Yeah. Yeah. Si ndio hivyo, si ndio hivyo.
Yeah, so wacha.
Yeah, so Pirates Beach inapatikana Bamburi. Unakuja Bamburi, Bamburi Mtambo the Junction, unashuka hapo, unaulizia tu Pirates Beach ni wapi, wanakuleta mpaka hapa, sio mbali. Na kweli pia huko kuna tunafanya hiyo dolphin trip ya? Dolphin trip iko hapa, ukikuja unapanda kwa boat, unaenda una swim na dolphin ziko hapa hapa Pirates. Kila kitu inapatikana hapa, na ukitaka kunipata anaweza kutumia kwenye akaunti yako wewe, na hapo akihitaji zaidi utawapatia namba yangu, na kuanzia hapo tutafanya kazi kwa pamoja. Napenda sana wageni wakuje Mombasa. Mombasa raha sana, kama unavyoona huku leo, unaona hiyo uwanja yote, ungekuja
Yeah. Sawa sawa.
unaona una enjoy. So this time maji ndio hakuna kwa sababu ina every week inakuwaga tofauti.
Yeah.
So this week kidogo maji imekuwa si mingi, so tunarudi tukipata inaanza kukuja kuanzia 5 hapo ndio maji inakuja.
Yes.
So next week inakuwa the tide inafika mpaka kule mwisho kabisa. So inakuwaga hivyo kila siku ina siku yake huku kwa ufuo, lakini huku ni kuzuri sana, security iko sawa, unaona kama vile iko hivyo.
Yeah.
Kuna marine police wanakuaga, kunakuaga na madaiva pia, na jet ski zinaendelea kule, so wanakaribishwa wengi wote kabisa.
Yeah.
Chakula tamtamu ya pwani inapatikana, madafu. Kwa wale ambao wajui madafu ni ile coconut.
Yeah.
Ile coconut ile maji yake ni mzuri sana kwa wanaume pia.
Yeah, nasikia inasaidia kwa wanaume.
Inasaidia kwa wanaume magonjwa kabisa bro.
Yeah, thank you brother kwa kutupatia information ya kuhusu Pirates. Yeah, na tuna appreciate sana sana.
Yes,
So watu wangu, mkitaka kumreach jamaa, mna reach out kwanza mimi.
yes,
Sawa, then mimi nitawa connect na yeye. Niko na namba yake. Anyone mwenye anataka comment section unaongea unasema hey, Pirates Beach. Then mimi nitakupatia info yake, utamtafuta yeye mwenyewe personal na atakuonyesha yani mazuri yaliyoko Pirates.
yes,
Kama unataka jet ski kama vile alivyosema atakucharge price mzuri.
yes.
Usiwaumize watu wangu bana.
Siwezi waumiza bei ya mwananchi man, bei ya mwananchi kabisa.
Sawa. Ah, sawa, tushakubaliana. Wewe ukifika huko mwambie tu ni Man_T.
Man.
Ya, channel yangu inaitwa Man_T.
So kabisa kabisa guys, msubscribe sana, zidi kufollow Man_T hapo kwa YouTube na mzidi kusupport huyu jamaa, anafanya kitu mzuri sana.
Yeah, thank you. Sawa. Thank you. Thank you so much brother.
Bless up, bless up. Karibu Mombasa.
Sawa.
Pirates Beach.
Yeah, so guys, mmesikia vile jamaa ametuambia, ukikuja Pirates Beach ni raha kuruka, ama vipi? Yeah, so guys, acha tutembee kidogo, we see mazuri yenye yako Pirates Beach. Yeah, so let's explore, guys. Yeah, so guys, kama vile nimewaambia, maji sahii iko low tide. As you can see, watu wameenda huko far away. Wameenda kuswim huko. You see? And actually guys, at this time, I think leo it's not the day that the beach is crowded, sawa? So mimi nadhani, sio hata nadhani, I think the 31st and January, let's call it January, sawa? So ikifika January, hiyo watu wanavuka mwaka kwenda January. Actually guys, this place itakuwa crowded, like utakuwa huna mahali wa kupita. So acha tu assume basi maji itakuwa iko high tide. So unaona sasa iko huko, hiyo inakuja all that way mpaka hapa, sawa? Somewhere there. So guys, let's assume sasa hii maji iko high tide, iko mpaka pale, na kama watu wanakuwaga crowded itakuwa aje? Juu itakuwa usiku, si kila mtu atakuwa na swim. Yeah. So let's assume watu watakuwa ile nini, high tide, maji itakuwa imefika kule juu, itakuwa too much. Yani itakuwa there is 1,000 of people wanakujaga hapa hivi just to enjoy Pirates Beach. So let's walk na tutembee tuone mazuri. Yeah, so guys, actually nimeona mrembo mahali, so acha tu interrupt kidogo tumuulize about Pirates Beach. Yeah, so guys, actually amenilenga. So let's proceed on and we see what's good here, man. Si ndio? Yeah, so nilikuwa nataka kumuuliza about Pirates Beach. Amekuwa huku for how long, but amekataa. So it is what it is, man. We don't care, si ndio? Yeah, so acha tutafute mtu mwingine, maybe we can find someone mwenye anaweza tupatia more info about Pirates Beach. Yeah, so let's enjoy the view. Actually, let's go there tuone kunaendaje. Another thing I've noticed is this beach, it's clean. Haina mawe. Just super clean. As you can see, guys. Wow. Yeah, so guys, actually I'm walking inside the water. Today hakuna watu wengi, just a few. There are a lot of people, but si wengi hivyo. This is not normal. Actually, people are swimming, as you can see. I'm just trying to zoom in. And you know what, guys? Actually, this is not my quality. This is not the quality of this phone. It has some issues about camera. So, but it is what it is. We have to do it, man.
Kwenye picha iko hapa, kwenye pia.
Yeah, so guys, this is the jet ski. You have to pay 2,000 for a ride just to enjoy this machine. Wow, it's a Yamaha. Yeah, I don't know much about this, but let's guys check out.
So guys, as you can see, so let's walk. Let's have a walk here, then I think you will enjoy the rest. Actually, there is a seaweed here, as you can see. But I love the sand. Is it a sand or soil? I love the soil. It's much white, as you can see. But there's some blacks. Yeah, and guys, what I have noticed about this beach, it has so many old wazungus. Actually, sijaona wazungu wa vijana, unaona? Yeah, so actually guys, ukiangalia tu hivi, wewe jiulize kwa nini, eh? This wazungu wako hapa for a mission, you know? Yeah. But mimi nasema ni sawa juu vijana wako huko wanatengeza do. It's okay. Wenye washapata do so wanakuja kuspend huko. Unaona? Yeah, that's it, man. Washajitafuta. So sahii they are enjoying life. That's crazy, man. Bomboclaat. How they have done with the job, it's time to sign out. And this, it's a coconut. Yeah, people used to drink this. Wanasema it helps men. It helps men in bed. Really? Is that true, guys? And guys, another thing I've noticed is people used to see like I have a lot of money, but in real sense I have nothing. Damn.
Tuweke hii mbogi wa maji. Hawa.
Kama hiyo, kama hiyo. Kama hiyo wewe.
Bwana, dance. Ah, huyo, huyo.
Yeah, so guys, that is it. I hope you enjoyed the video, and I think right now it's the right time to sign out. Yeah, so guys, don't forget to subscribe and like the video. Let me leave you with this beautiful view. Have a look.